Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo. Samahani mama, hapa nilikuwa nakuja kwako. Sasa bahati nzuri tumekutana hapa. Yule mkweo yupo nyumbani?
Yupo nyumbani, nimemwacha hapa.
Okay, kuna jambo nataka nikuelezee mama. Yule mwanao kipindi anaishi na huyo binti ambayo unayasema yupo nyumbani, waligombana huko. Katika kugombana akaja kuombewa hifadhi kwangu, nikawa naishi naye. Sasa katika kuishi naye pale nyumbani, mimi nina kaka yangu pia, ikatokea wamepatana, yani wameelewana. Mimi nadhani wewe mama unaelewa, ni mtu mzima. Sasa mwanao akajua, alivyojua ikaleta shida, ndo kuja pale nyumbani kaja kampiga kaka yangu. Ninavyokuambia hajitambui, hajielewi, kalazwa. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja hapa sasa hivi kuwapa taarifa ili ikitokea amekufa wajue wao ni sababu.
Mwanangu mimi ana matatizo jamani. Mwanangu mimi toka mdogo ni mkorofi, anapenda ugomvi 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 ugomvi, na tabia hizi hazijamtoka mpaka ukubwani. Kwa hiyo kamsababisha maumivu makali.
Mama, yani mpaka nafika hapa nishalia vya kutosha, nishaumia vya kutosha. Nikaona nilete taarifa, hata ikitokea sasa hivi mnasikia msiba kakangu mimi kafa, mtoto wako na huyo mkweo wanahusika.
Kwa hiyo amelazwa.
Ndiyo, yupo hospitali, inaisha wiki sasa hivi.
Mwanangu mimi ana shida huyu jamani, sijui itakuwaje kwenye maisha yake jamani. Habadiliki. Sasa mwanangu, hapa niko naenda zangu hivyo vikoba. Kwa hapa naona nifanye tu nigaili. Twende tukamuone huyo mgonjwa.
Sasa hivi mama, muda bado, mpaka saa 9 hivi ndo wanaruhusu kwenda kuona wagonjwa. Kwa hiyo mimi sasa hivi naenda nyumbani, nitafanya mambo yangu huko, nikishamaliza nitakupitia hapo kwako tuondoke kama utakuwa tayari.
Basi haina shida mwanangu.
Sawa mama.
Ngozi, ngozi, ngozi ya mabega. Kila nikianza safari, mawingu yanakuja ghafla. Nikipanda juu ya ngazi na mwaga chai nateleza. Nikipanga kesho
Karibu mama la mama, nikupe mkaa wa shilingi ngapi?
Leo nahitaji mkaa shilingi 2000 na sitaki unipunje. Pia uniongeze.
Ah, mambo gani sasa ya nyongeza nyongeza hizo ndashindwa hata kukupa vocha sasa.
Kosi kaniandama, nikitabasamu nanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi, kosi, sikukata nende
Pesa yako hii hapa.
Sasa umesikia? Nilikuwa nahitaji na namba yako ili nikupigie leo, maana umenishangaza. Yaani kuchukua mkaa wa 2000. Kila siku nachukua bukubuku yani, maana najua leo mapishi ya leo yatakuwa matamu sana huko nyumbani.
Hii hapa.
Sasa hapa ndo naanza kutumia vocha, nikupigie saa ngapi sasa?
Muda wote tu.
Poa basi nakucheki.
Hapo.
Uwe na siku njema.
Sawa.
kwa kesho, lakini navaa viatu vile vile, natoka mtaani kisali pole pole, nacheka na majirani, ndio maisha, tusonge mbele.
Ah, ndugu yangu Hasani vipi hapo?
Poa, vipi?
Ah, fresh.
Kwema?
Fresh. Nani mrembo sasa hivi mama? Sasa hizi.
Safi.
Ah, za siku nyingi. Zatoka siku ile kwanza.
Nzuri, vipi?
Ah, safi. Wewe jamaa unamjua huyu mama?
Hapana, simjui, ni mteja wangu.
Ah, huyu mama huyu hapa alikuwa wakati hapo analialia kiuongo uongo. Mimi ndo nikapita pale. Naona anaanza kuniambia eti ameibiwa, sio ameibiwa nini. Si ni kweli, si ndio hiyo? Wewe si nilikuta pale kati unalia wewe kiuongo uongo ukasema sijui umeibiwa sijui, si ndio hiyo?
Sawa, hata kama ndio mimi. Sawa. Inahusiana na nini na hapa sasa?
Umekaona ndo kenyewe wana mimi sikoseagi nikosee. Ndo mwenyewe angalia mashaka anavyoniangalia. Ndo aka sasa umesikia nilipita pale. Nakuta kanalialia. Kwanza kanalia ali kama analia vile yani muongo muongo sana huyu tapeli anaonekana. Nikamuuliza shida nini? Eti kameibiwa simu. Sasa mama usichogundua. Yule mwizi aliyekuibia ndo huyo hapa. Amwangalie vizuri. Cheki liazani linavyokataa. Utafikiri sio lenyewe kumbe ni lenyewe.
Wewe kijana, jiangalie.
Eh?
Mimi ni mtu mzima sana. Mimi sio mama yako, yani ni bibi yako, sijui wewe ni mjukuu wangu, si wangapi sijui. Lakini nakushangaa wewe hujashuashua tu hapa tena mshangazi, mshangazi nani?
Hasani mwangalie naye anachoongea eti mimi sana mamake. Mamake wapi na wewe? Hasani, mimi yule mshangazi wangu anayekujaga huyu sikamzidi kabisa huyu. Yaani wewe kwangu wewe kama mrembo tu, mimi nakuona ni kazula fulani. Hasani usichokijua ni sana usiku wa giza. Sasa hivi hakuna mama, sasa hivi kuna mishangazi. Umemwona huyu? Huyu mimi kwa kumwangalia tu kwa macho ya kawaida ninapomuona ni kama nanilia nani mpenzi wangu yule Mwajuma. Ah, nimekosea. Sasa mbona kama unanishangaa nimekosea wapi sasa hapo? Ah, mimi naongea kitu kweli, nimekosea wapi? Wa uongo, sema ukweli wako.
Kweli watu sasa hivi mmepinda. Mmepinda mpaka mmechanganyikiwa. Eti mshangazi. Mimi na watoto, wewe mjukuu wangu si wa saba si wa nane, alafu niwe mshangazi eti mtoto wa 2000. Mimi nitakuwa mtoto wa 2000 umri huu.
Alafu Vani, huyu si ni mamako lakini huyu.
Jinga umoja wewe. Kwenda huko mpunga wako.
Hasani umemwona yule pale? Wewe naye unamuunga mkono yule.
Sikia Vani, yule ni mtu mzima. Mama kabisa, tena sio mama, yule ni mbibi, lakini bado unamtamkia maneno mabaya ambayo hayana heshima. Kwa nini unashindwa kuwa na heshima kwa watu wakubwa?
Ah, achana naye yule pale na yeye Hasani unaumiza kichwa kwa yule mpuzi. Yule si mweo yule. Yule wewe umjui yule. Ah.
Sikia kwambia kitu. Mashara yako mwanangu kwa watu wazima sio. Yaani utakuja uachiwe laana wewe.
Ah, wewe Hasani mweo nini? Yaani umesikia? Alafu wewe nimeshakuona wewe na yule mama yule kama kitu kimoja nyie.
Kivipi?
Sasa kivipi unamtetea nini wewe mweo nini? Shiliangalie. Acha upuuzi. Yaani mtu akija hapo ofisini sasa mtu si ndio huyo sasa. Kumbe mweo tu mpumbavu wewe, hebu kapange soda huko bosi asije akaja akakuta soda hazijapangwa huko. Ah.
Shauri kwa watu wazima inabidi waheshimu.
Toka hapa.
Cheza na watoto wenzio.
Wewe ushauri umeanza kutoa leo.
Wewe shauri yako.
Mtaani, nikisema leo utanibeba, hakuna atakayenizuia.
Ah, ndugu yangu vipi?
Safi, kwema kaka.
Ah, nzuri sikuoni bado ukija kununua mkaa na wewe ndo mteja wangu mkubwa, mkaa wa 5,000 elfu ngapi?
Ah, siwezi ngaja kununua mkaa sasa hivi nipo peke yangu.
Kwa hiyo ameenda kujifungua?
Hapana, ndio muda lakini nasema soon tu atakuwa kaniletea kiumbe duniani.
Sawa sawa, hongera sana ndugu yangu. Bana uje basi wewe unaniungisha hata mkaa ise.
Hilo halina shida. Mwambie sana mjomba wako. Mjomba wako anamdai pesa nyingi sana.
Sasa kwa nini unamkopesha blaza? Simkopesha bana, mjomba mwenyewe mlevi, hela zenyewe halipi. Mwisho wa siku mnaniletea tu shida mimi.
Hujajua tu mjomba wako ana maneno fulani hivi, akikupiga Kiswahili lazima uingie kingi. Sema mwase sana, anavunja uaminifu.
Haya basi sawa, na yule ni mjomba wangu, mimi nitamwambia kwa sababu naishi naye.
Na muda nao sio rafiki, basi mimi ngoja nielekee nikafungue kidogo nipate chochote kitu hapa.
Haya sasa kweli kweli naona ndugu yangu. Basi poa, haina noma. Una kazi njema.
Tuonane.
Poa poa.
Simu inazima ghafla, nikicheka na marafiki, habari mbaya inatupata. Mkosi kosi kaniandama, nikitabasamu nanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi kosi, sikukata, naendelea, moyo bado hata mkosi.
Haya, we baba, ilikuwaje uko unafunga duka sasa hivi?
Hapana bosi, huyu alikaa ni muda mrefu toka atoke hapa dukani, nilikuwa nafunga ili nimfuate kule.
Ina maana sasa hivi mshaanza kufunga ofisi, mnaanza kufuatana fuatana, si ndio?
Hapana.
Ila
Kachelewa, nilikuwa namfuata huyu.
Nani boss? Wewe Hasani mimi hapo nimekumind, umesikia? Mambo ya kufunga ofisi mchana, eti mchana asubuhi, mambo ya kufunga ofisi asubuhi, mwenyewe sijapendezwa nalo hilo swala. Ah, Hasani jirekebishe.
Hasani, hivi haujui kama ofisi ndio inalipa nyinyi? Haujui kama ofisi ndio inalipia mimi kodi? Hasani, umeanza mchezo na ofisi yangu.
Madam, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Hasani, kumbe upo.
Nipo. Kwema.
Kwema, mambo?
Safi.
Haya basi baadaye.
Hasani, unaangalia nini? Hasani unaangalia nini kule? Boss, Huyu hapa aliyesimama hapa. Huyu ndio kisababishi cha huyu jamaa huyu kufunga ofisi. Anasema cheki linaniangalia kama uongo vile wewe mwewe nini? Wewe ndio kisababisha, acha ujinga basi. Bosi huyu hapa, huyu ndio kisababishi huyu. Huyu ndio alikuwa anafanya Hasani afunge nani ile ofisi.
Hivi mnajua nyinyi mnanichanganya na siwaelewi. Hivi mnajua? Eh? Huyu nimemkuta kule na mwanamke amesimama amesema alikuwa anamtafutia change. Wewe nafika hapa nakuta unasema unafunga duka, si ulikuwa unafuata huyu. Hasani, je, huko nyuma na maisha mlikuwa mnafunga duka saa 5? Ndio maana mahesabu siyaelewi. Hasani, umeanza mchezo na ofisi yangu. Cheza na vitu vyote sio ofisi yangu.
Cheza na vitu vyote sio ofisi yetu.
Hasani, upo katika mstari mwekundu. Kwani kama umechoka kazi si useme? Sema unaweza ukaenda. Kwanza mimi nitakuzuia wewe.
Sema unaweza ukaenda.
Sasa nitawafukuza wote kazi.
Wewe ndio umeanzisha wewe. Ndio yaani wewe ndio umesababisha.
Na nawaambia hivi, sasa hivi macho yangu yapo na nyinyi.
Macho macho bosi.
Sawa, nawaambia kabisa. Macho yangu yapo na nyinyi.
Ah, umesikia na nini?
Njema mkuu. Eh. Ndio ilivyokuwa.
Samahani dada, na mazungumzo na wewe.
Sorry kaka, naongea na simu mara moja.
Poa.
Ndio hivyo mama mkubwa. Hela inayotakiwa hapa ni 1,500,000 mama mkubwa. Na hela nilionayo mimi ni 900,000 tu. Kwa hiyo bado hiyo 600,000 inatakiwa tuchangishane tuipate ndugu zangu. Na sio kwamba unachanga kielfu 10 au kielfu 20. Mama mkubwa ni hadi 200,000 au 100,000, maana tatizo bado ni kubwa. Hela ni nyingi zinatakiwa. Najua kama si hali yetu ya chini, lakini tupambane tunavyoweza. Hiyo 200,000 itume kwenye namba yangu hii mama mkubwa. Si unaijua hii ya Tigo? Eh, tuma umo umo, hamna shida. Basi naomba uendelee kuambia huko na kina mamdogo, shangazi, uelezee hii shida. Chochote ulichojaliwa basi watoe. Sawa mama. Haya.
Dada samani.
Samani kaka. Nishasahau kama nimekusubirisha. Kichwa changu kina mambo mengi vibaya mno. Naomba unisamee. Niambie.
Lakini siachi ndoto zangu,